Baadhi ya wafanyabiashara na wadau wa bidhaa za ngozi na nyingine wamesema ipo haja ya serikali kupunguza japo kwa asilimia 20 ya uagizaji wa bidhaa kutoka nje ili kuwapa nafasi wazalishaji wa ndani kuzalisha na kuuza katika soko la ndani, ikiwa ni namna ya kuwakuza kibiashara kutokana na wengi kuwa na mitaji midogo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema endapo serikali itafanya hivyo itawalazimu wao kuongeza tija ili kuingiza sokoni bidhaa zenye ushindani, wakitolea mfano bidhaa za ngozi ambazo malighafi yake inapatikana kwa wingi hapa nchini kutokana na uwepo wa mifugo kwa wingi.
Yaani cha kufanya ni kidogo tu. Serikali ingezuia bidhaa za kutoka nje kwa asilimia kadhaa. Maana ukisema wazuie kabisa itakuwa tatizo, itakuwa adimu. Mfano kama sukari, huwezi kusema uzuie sukari ya nje isiingie, itakuwa shughuli hapa. Wazuie, waruhusu waingize kwa asilimia kadhaa. Kwamba mfano bidhaa za ngozi wangezuia wao wanaingiza asilimia 20 tu. Wakizuia asilimia 80 waruhusu asilimia 20, tayari huku ndani kutakuwa na soko lililo zuri.
Kama wanaweza kutengeneza ulinzi binafsi, kwamba wanakuwa na scout ambao wanatembea maeneo muhimu ambako watu wanapata bidhaa kwa wingi, kwa mfano maonyesho, semina kama hizi, kwenye ule mchanganyiko ukikuta mtu ambaye hana maelezo sahihi kuhusiana na ile bidhaa, hebu jaribu kufanya ulinzi binafsi ili naye atengeneze bidhaa ambayo itamfurahisha Mtanzania.